Mzee Kigo, mbona uko hivyo? Kumetokea nini hapa?
Da, panya wameharibu mazao yangu yote yani. Sijui wapo wangapi hawa.
Inaonekana walikuwa wengi sana. Shamba kubwa hivi. Usijali Mzee Kigo, nitawatafuta, nitawahesabu, halafu tutajua nini cha kufanya. Hodi.
Karibu, karibu sana kijiji cha panya.
Asante. Habari yako? Samahani bwana panya, mpo wangapi hapa?
Wewe mwenyewe angalia, kila kibanda yupo mmoja.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Sisi ni panya sita, kila nyumba moja yupo panya moja. Sisi ni panya sita, kila nyumba moja yupo panya mmoja.
Mbona mpo wachache tu?
Wengine wanaishi mji mwingine. Endelea kutembea mbele kidogo utawakuta.
Asante sana. Kwaherini. 1, 2, 3, 4. Hapo hapo wanne tu.
Sisi ni panya, sisi ni panya, kila nyumba moja tupo panya 10. Sisi ni panya, sisi ni panya, kila nyumba moja tupo panya 10.
Ah, kumbe kila nyumba wapo 10. Hamjambo?
Hatujambo, habari za mizunguko?
Nzuri tu.
Unafanya nini mwanangu?
Nimekuja kuwahesabu.
Hesabu vizuri, halafu utuletee zawadi za kutosha.
Sawa. 10, 20, 30, 40. 1, 2, 3. Mpo wengi sana.
Sisi ni panya, sisi ni panya, kila nyumba moja tupo panya 100. Sisi ni panya, sisi ni panya, kila nyumba moja tupo panya 100.
Asante sana. 100, 200, 300, 400, 500. Panya wengi sana. Wow, wapo wengi sana hapa. Nitawezaje kuwahesabu?
We, tumia akili. Kila jengo wapo panya 1000. Umenielewa? Haya, kila la heri.
Sisi ni panya, sisi ni panya, kila nyumba moja tupo 1000. Sisi ni panya, sisi ni panya, kila nyumba moja tupo 1000.
1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000. Sasa nimeshajua jumla wapo wangapi. 7546. Nimerudi salama. Da, nimewaona wengi hao.
Umefanikiwa kujua wapo wangapi? Andika basi tuone.
Wapo wengi tu. Kuna mji mkubwa ambapo wanaishi panya 7,000 na mji mdogo wapo panya 500. Katika kata wapo 40 na kijijini wapo 6.
Ah, aise, zihesabu basi.
Nimeshazihesabu.
Unaweza kuandika kirahisi kwa kutumia tarakimu, yani 7, 5, 4 na 6.
Nimeona 7546.
Ah, safi sana Kibena. Najua sasa unajua maelfu, mamia, makumi na mamoja.
Sasa Mzee Kigo, tumeshajua wapo wangapi. Nitafanya juhudi niwahamishe.
Ah, sasa ningefurahi sana Kibena. Lakini unafikiri ni kazi rahisi kuhamisha panya?
Lakini we subiri tu sasa, utaona tu. Mimi najua nitafanyaje.
Haya.
Jumbo, Junior Jumbo. Jumbo, Junior Jumbo.
Kibena, Kibena, Kibena.
Afadhali nimekuona. Kuna kazi naomba unisaidie. Najua utaiweza tu.
Nipo kwa ajili yako Kibena, lakini hujasema nikusaidie nini.
Ah, we twende tu, utajua mbele ya safari.
Ah,
Kibena, mbona tufiki?
Tumeshafika bwana. Ehe. Nimekuita hapa unisaidie kuhamisha hawa panya.
Da, Kibena, wote hawa?
Wote Junior Jumbo. Najua unaweza kupuliza mkonga wako kama tarumbeta. Sasa naomba unisaidie upulize. Najua panya watakufuata tu.
Lakini tunawapeleka wapi?
Sehemu nzuri kwa maisha yao. Kuna matunda, na vitu vingi vya kula. Wewe puliza tu, mimi nitawaonyesha njia.
7,100. Aya, wenzetu watakuja vipi huku Kibena?
Msiwe na hofu, wote watakuja tu huku tulipo.
Kwani Kibena, unatupeleka wapi?
Kumbe hamjui. Nawapeleka sehemu nzuri kwa maisha yenu. Inaitwa msituni. Huko msituni mtakula matunda na vitu vingi vizuri.
Wewe ndio zawadi uliyotuahidi Kibena.
Mnakumbuka eh? Hilo nitawaambia baadaye na wale wenzenu wakiwepo. Ehe, haya niambieni, mmevuka wangapi?
Tumevuka 7,100.
Ngoja nione. Jumla mlikuwa 7,546. Tukitoa 7,100 tutajua wamebaki wangapi. Hapa kabla tujatoa ni lazima tupange namba zote katika makundi yao sahihi. Yaani kama ni katika mamoja, makumi, mamia au maelfu. Halafu unatoa kama kawaida. 6 toa 0 unapata 6. 4 toa 0 unapata Sawa sawa.
4.
Na 5 toa 1 unapata Hapa 7 toa 7 inakuwa Safi kabisa, 0.
4. 0.
Yaani hamna kitu. Mnaona eh? Kule wamebaki panya 446.
Kibena, da. Huku kuzuri sana.
Umeona eh?
Kuna matunda mengi ya kila aina. Lakini Kibena, utawasaidiaje wenzetu nao waje kufaidi kama sisi?
Ngoja niwasaidie.
Junior, umeniita?
Tuna shida, tunaomba utusaidie baba.
Shida gani?
Tumevuka wengi lakini daraja likabomoka na wenzetu wakashindwa kuvuka. Unaweza kuwavusha?
Hiyo kazi ndogo sana kwangu. Haya sasa, nimeshakuwa daraja. Vukeni kabla sijachoka.
445.
Vipi, mmeshakwisha?
Mimi ndo mwisho. Asante sana.
Haya.
Wangapi wamevuka sasa hivi?
445.
Hey, kwa hiyo mwanzo mlivuka panya 7,100 na sasa hivi mmevuka panya 445. Nimepanga mamoja pamoja, makumi pamoja na mamia pamoja. Basi na tujumlishe. Ehe, 0 jumlisha 5.
5.
Sawa sawa. 0 jumlisha 4.
4.
1 jumlisha 4.
5.
Hapa Tunaishusha 7 kwa sababu hakuna kitu katika nafasi ya maelfu. Sawa?
7545.
Imekuwaje? Mlikuwa 7546. Na sasa mpo 7545 jamani.
Bado mmoja.
Yuko wapi?
Nyamazeni kidogo. Kama nasikia kitu, namsikii.
Mimi sisikii kitu.
Nyinyi masikio yenu madogo. Mimi nasikia mlio wa panya. Ngoja nikamchukue.
Tupo 7546.
Tusaidiane kufikia lengo. Tusaidiane kufikia lengo. Tusaidiane kufikia lengo. Tusaidiane kufikia lengo. Tumefurahi kuwa pamoja. Tumefurahi kuwa pamoja. Tumefurahi kuwa pamoja.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe, hesabu zinatibu. Hasitaki papara, fanya taratibu. Ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa napocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofuata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.